Karibuni. Asante sana. Habari zenu? Inabidi sasa kuna muda lazima ujitune sasa, kwa kama unaongea kama mheshimiwa unajua kila suti. Ehe, haya kuna kitu gani mwandishi?
Lukamba, leo tunaona umependeza sana na bibie mmepoa sana Kinyamwezi, yani big up sana kwenu.
Thank you so much.
Unaweza kusema kwenye mavazi nini imekaa vipi na mmepata huduma hizi kutoka wapi?
Mimi designer wangu ni mwanamke wangu, mke wangu kabisa.
Okay.
Suti nimechukua Turkish suti ni kama milioni 2 hivi suti.
Kwa mama watoto hapo walichokudesign cha zaidi nini?
Kila kitu unachoona, hata hii suti kunaona tu imekaa nini, kitambi sina nini, tulia, hii mama mtu anahusika.
Okay, Lukamba umehudhuria kwenye tuzo na watu wasikujua kwamba Lukamba alianzia kwenye mambo ya filamu ndo na umehudhuria. Ni kitu gani ambacho kinakukumbusha zaidi kwenye mambo ya filamu?
Kitu ambacho kinanikumbusha vizuri, na unajua mimi ni mtu ambaye napenda filamu sana, lakini ningependa kuzungumza kwenye swala la filamu kidogo. Tunatakiwa tuwe tunafanya promotion. Promotion iko chini, tukubali. Sawa, tuzo kubwa zina heshima kubwa, tunaona mawaziri watu wamekuja, so tuna very very proud, lakini kidogo tuongeze promotion ili hizi tuzo ziwe na thamani ambayo kiasi kwamba kila mtu atakuwa excited kwenye kuingia kwenye hii tuzo, unaelewa? Alafu promotion, yani tuongeze promotion. Tunafanya vitu vikubwa lakini promotion hakuna. Na nafikiri labda wangekuwa wameongea na nyie waandishi, wakakaa ongea na media tofauti tofauti, zingesaidia sana kupromote hiki kitu, kingekuwa ni kubwa. Yaani kiasi kwamba mtu ukisikia bwana kuna tuzo za filamu, yani Tanzania nzima imesimama sasa hivi. Umeelewa? Lakini promotion ni ndogo. Utaratibu sio mzuri. Utaratibu unakuja VIP wote wamejaa, yani unaweka VIP kila, yani kama kujazana jazana, sasa VIP wanakosa mpaka wanaenda kukaa kwenye backbencher. Hii swala ilibidi iangaliwe. VIP watakao wekewe nafasi yao, au watu hivi wanaweka kutengeneza value za watu. Wajaribu kuwa waweke watu ambao wanaweza kusimamia kujua value za watu. Yaani kwamba huyu mtu na huyu mtu ana impact kiasi gani, mtu kutoka kule kuja hapa ana namna atai promote tasnia ya filamu. Ni vitu hivyo tu yeah.
Lukamba, wewe kwenye upande wa movie umejisimamisha vipi, umeweka misingi gani? Kwa sababu tunakumbuka back days hapo ulikuwa unasema una app yako ambayo itakuwa ina share mule content za maudhui za movie, lakini tumeona kimya, hatujaona tena Looknet, sijui kitu kama hicho kwa inaitwa hivyo. Nini sasa tutegemee kwenye career ya uigizaji kwa Lukamba sasa hivi?
Nafikiri swali zuri. Very soon nitazindua series yangu ambayo itakuwa inaruka kwenye YouTube channel yangu, na nimefanya hivyo kwa sababu ya uhitaji wa watu wengi, na napokea DM nyingi sana za uigizaji tangu nimeanza kufanya tamthilia. Tamthilia ipendwa sana, nifanya na mke wangu hapa. So tunaleta tamthilia yetu ambayo itakuwa inaitwa Superstar na itakuwa inaruka kwenye YouTube channel yangu ya Lukamba very soon. Yani ninavyokuambia hivi, kesho kutwa mimi naingia location. So yani kila kitu kinakuwa kiko sawa. So na nafikiria hiyo haitochelewa sana, baada ya 2 weeks itakuwepo online, na tumefanya hivyo kwa sababu kidogo tunataka watazamaji tuwape kwanza kile ambacho sasa waone kwanza, alafu then ndo tutahamia sasa kwenye Lukashnet. Najua ulikuwa unazungumzia Lukashnet, sasa tutahamia kwenye Lukashnet sasa kwamba bwana sasa tuchangie kidogo at least hata 1000 ili tuweze kukuza tasnia yetu ya filamu, kwa sababu mifuko yetu tu pia peke yake haitoshi, kwa sababu tunataka kufanya vitu vikubwa na kama Tanzania wanataka watu tufanye vitu vikubwa, tunahitaji msaada wao na pia watu waweze kuchangia kufanyaje. Trust me, mimi nakwambia hii na hii clip kama mtahifadhi hifadhini. Bongo Movie inakosa watu ambao wanaweza kuifanya Bongo Movie ikachangamka. Wasanii wengi wamelala. Yaani wamelala, wamelala, wamelala. Sasa nafikia, ujue mpaka nafikia hatua machawa kama machawa kuita eti Bongo Movie ni manyumbu, ujue ni matusi makubwa sana. Kwa sababu wasanii wa Bongo Movie wanalala. Yaani una ule ulalaji fulani wanalala kiasi kwamba inakuwa tasnia inapoza.
Unaposema unalala unakuwa unamaanisha nini?
Ina maana unafanya makeke lazima yawe mengi, tasnia yoyote.
Makeke gani?
Wewe unaona wasanii wa muziki. Wasanii wa muziki. Sasa hata kiki, of course hata kiki inafanya inaamsha.
Lukamba, wewe ni msanii wa kuimba na pia umejiingiza katika masuala ya kuigiza, si ndio? Muziki unaupa asilimia ngapi na kuigiza unakupa asilimia ngapi?
Kwanza sio kama nimejiingiza kwenye sanaa ya uigizaji. Hapo unatakiwa urekebishe kauli. Yaani mimi sanaa ya uigizaji nimeianza before, kabla ya kuimba. So umeelewa?
Haya sasa kwenye kuigiza na kuimba
Asilimia zote naweza.
unaweza.
Asilimia zote naweza.
Hapo sawa.
Lukamba, ngoma yako ya Dua ni kati ya ngoma ambazo umezidi kuboresha zaidi mziki wako. Umekuwa ni mziki ambao ni mzuri na watu wanasikiliza amapiano. Umekuwa ukiwa unachuana sana na wanamuziki wengine. Though ngoma yako ya Dua ni wazo lilitoka wapi mpaka ukatoa ngoma kama hiyo?
Dua ni mawazo ambayo yanatoka studio, na sisi ni watu ambao tunaandamwa sana na watu. Ni watu vita zinakuwa ni nyingi. Sasa unajua vita zikiwa ni nyingi, lazima kuna muda lazima unapata feeling fulani ya kuandika kitu ambacho kinaweza kikawapata watu ambao wana struggle, wanatafuta maisha. Achana na watoto ambao unakuta mtu anakula kwao, kwa baba yake, kwa mama yake, mtu hajui aso, hajui nini. Hawezi kuona kama dua ni nyimbo kwake yeye, anaona kama ni kitu fulani hivyo. So lazima sisi kama wasanii tuimbie watu tofauti tofauti. Sio kila siku tutakuimbia wewe mvuta bange tu, wewe mlevi, wewe kila siku wewe mlevi tu. Hatuwezi kwa kila siku tunaimbia walevi tu. Umeelewa? Sisi kama wasanii lazima tuimbie watu tofauti tofauti. Ikiona haijakulenga hiyo nyimbo sio yako. Acha
Okay. Dua ni moja kati ya ngoma kali sana na ni ngoma ambayo ni content, yani ni content. Lakini sasa unakuta media zinatoa power kubwa sana kwa nyimbo ambazo hazieleweki na nyie hampewi support, si ndio? Sasa nataka kufahamu wewe umejipangaje kuhakikisha kwamba ule mziki ambao ni wenye content unaenda mjini kuliko mziki ambao una matusi.
mimi labda niwaambie kitu kimoja, mimi nyimbo zangu zote zinapewa priority kiukweli, nisiwe mnafiki. Nikisema mimi kuanzia online media, kuanzia TV, kuanzia radio, kuanzia nini, mimi nyimbo zangu okay, angalia vizuri channel zote zinapiga sana video zangu sana. Nitakuwa mtovu wa nidhamu au mtu nisiokuwa na shukurani kusema eti kwamba eti mimi muziki wangu promo, mimi mzee ni nyimbo zangu zinaenda sana na mtaani zinaenda sana. Achana na hawa nani watu wenye roho mbaya tu hao.
Lukamba, unaweza ukasema ni kwa nini labda Haji Manara ameonekana ni mtu ambaye anakusupport sana, ni mtu ambaye ameonyesha kama ukuamini tangia mwanzo unaanza muziki. Nakumbuka aliposti clip yako akasema najua unafanya kwenye mapiano na imani hata kwenye upande wa pili utafanya vizuri. Kwa nini unahisi Haji Manara ni mtu ambaye ametokea anakuamini sana kwenye upande wa muziki, tofauti huenda hata wakina Harmonize, wakina Lava Lava waonesha hata support, vitu kama hivyo?
Mimi naweza kusema Haji Manara ni mtu ambaye ni hustler sana, ni mtu ambaye anajua, ni bro ambaye mimi kiukweli katika mabro ambao nawakubali sana na nawapenda sana, Haji Manara ni mmoja kati ya watu ambao mimi nawapenda sana. Sio mnafiki. Ni mtu ambaye hata ukimwambia bro unaionaje bana hivi na hivi, ah basi itaipeleka hii mjini, na ni mtu ambaye yuko willing. So mimi tu ambaye ananisaidia peke yangu, ananisupport peke yangu na anasupport wasanii wengi sana, unaona. Achana na wasanii hao watu ambao unakuta ambao hata wewe umeshafanyia fadhila nyingi sana. Hata hela ambazo walipata wanapata kwenye YouTube zao, si tumeshaaso sana kwa tengenezea, unaelewa. Lakini sasa huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumlazimisha mtu baki eti akumbuke fadhila. Kama hawezi kukumbuka akumbuki tu. So unajua kuna baadhi ya watu wanataka kupewa tu wenyewe wapewe, ila kusaidia wao hawataki. Yeah.
Okay, Lukamba, tutegemee 2023 kwenye industry ya music unatufungia na nini?
Nafikiri nimefunga na dua, nafikiri mama mtu kuna ngoma nyingine tunaweza kupeleka eh.
Kwenye track, hamna track yoyote ambayo iko jikoni?
Tutatoa bonus track na very very soon nafikiri siku
Day of the End wanategemea watu kuona Lukamba akiingia jikoni akiandaa albamu yake na EP yake kama yeye.
mwakani sasa hapo mwakani kwa kweli kwa swala la albamu mwakani nafikiri mwakani sasa ndo tutaanza masuala ya albamu, tutaanza masuala ya show, tutaanza nini.
Ngoma zako zenyewe ni heavy, ni yani ngoma moja ni kama albamu za watu.
Yani kiukweli labda ngoja nikwambie kiukweli.
Umesema ngoma?
Ngoma yake moja ni kama albamu za watu.
Wewe unajua kama mnajua kuna title ya nyimbo inaitwa Boss. Najua mmejua msanii, kuna msanii ameimba hapa. Haya, kaisikilizeni bosi yake, sikilizeni bosi yangu. Chukua bosi tu. Itafute kwenye albamu za wasanii wako unaojua waliotoa albamu. Alafu kaifananishe na bosi. Alafu tafuta nyimbo ambayo imeiti kama bosi ambayo mpaka leo bado inaiti, alafu tafuta iti za piano, alafu utakuja utaniambia, alafu utaniambia tutaongea vizuri.
Hivi Lukamba, kipindi unaanza kuingia kwenye industry ya music, ngoma yako ya kwanza ilikuwepo Boss. Kipi ambacho kilikupelekea kwa kukaa studio na
Sio ngoma ya kwanza.
Hii ngoma ya kwanza inaitwa Maboya.
Umeanza kumfuatilia sema kwenye box.
Maboya? Ehe.
Bosi ndo ngoma ambayo imeiti sana.
Teseka ni ngoma. Okay, imehit sana, lakini hiyo ngoma baada ya kuhit, content na idea ilikuwa vipi mpaka ku appreciate ngoma ile?
Ni ngoma ambayo ni mimi ni mtu ambaye huwa naandika ngoma kwa vibe. Ya vibe fulani nakuja hiki na hiki na hiki naandika, so hivi na hivi na hivi naandika. Yeah. I think we are enough, right?
Okay, ngoma ya Dua video yake, video ni nzuri. Ilikosti gharama kiasi gani cha pesa?
Dua almost kama milioni 40 eh?
40 yeye, 40 yeye.
Mbona unamwangalia sana huyo mtu kidogo?
Si manager.
Ah, okay, sawa. Tajiri bosi. Sasa angetakiwa yeye awe anajibu.
Nyingi sana na hela kidogo.
Okay, mahusiano yako yapo karibu na dada wa taifa Mange Kimambi.
Jasho nayo jamani.
Kashawahi kukusupport labda kuchukua hata nyimbo yako, maana ngoma kali kukuweka.
Hasa wa support nini? Alafu mimi sihitaji support yake, sihitaji support yake wala sina msaada, sitaki chochote kutoka kwake.
Kwa nini?
Sasa hasa nisaidie nini?
Lukamba.
Na tamthilia inaitwa Superstar.
Okay.
Main character ni mimi na nitaweka wasanii mbalimbali na nitaweka baadhi ya waandishi wa habari ambao ni mastaa wanajulikana, kuna kasti zao, ni wanangu najua mpo, na nitaweka sana. Thank you my love, thank you for killing. Ni mahaba jamani.
Hapa sio India kaka, sio India hii.
Mtajua nyie wahuni nyie ndio mtajua. Umeelewa? So mimi na baada ya wiki mbili naachia series yangu. Na niko very very serious. Na nataka niwaonyeshe watu namna gani series zinatakiwa kushutiwa.
Wewe ndio unakuwa producer wa hiyo series.
Mimi nitakuwa director pia, lakini ni main character kwenye hiyo series ya.
Sawa. Sawa.
Unaweza kuwa umetumia kiasi gani cha pesa kwenye kuandaa hiyo, kwa sababu tunajua watu hulalamikia kuhusiana na budget kwamba no, yani film uwekezaji umekuwa ni mdogo sana. Kwako umewekeza kiasi gani cha pesa?
Nisiwe muongo, nimeweka kama milioni 100.
Ah, Lukamba.
Milioni 100. Sasa unakataa nini?
Ah, mimi sikatai.
Sasa milioni 100 unaona kama ni hela sana kwenye nani? Okay, production na almost cost karibia production karibia milioni 30 40. Sijalipa wasanii, sijalipa nini, sijalipa location, sijafanya nini. Oh, kama milioni 100. Unajua unapotaka kutengeneza filamu usiangalie hela. Angalia ile kile kitu ambacho unaenda kuproduce. Yaani hela inatakiwa kitu cha mwisho sana. Usipotumia hela kwenye filamu huwezi kupata heshima yoyote. Kanumba aliweza kupata heshima kwa sababu aliweza kusubutu kutoka Tanzania kwenda Nigeria. Nigeria pale kupaka kufika kule kufanya kushirikisha wa Nigeria, maana alitumia hela. Huwezi kumchukua Nigeria ukamweka tu bure bure, lazima utumie hela. So mimi siamini sana kwenye kitonga. Mimi naamini sana kwenye uwekezaji. Na uwekezaji ndio unakufanya wewe upate heshima kwenye filamu. Yeah.
Sawa. By the way, Lukamba mwanamke ambaye uko naye this time kwenye mahusiano, kwa sisi picha nje mnaonekana mnapendana sana.
Yeah.
Sasa maneno ya watu sasa, maneno ya waja.
Yeah. Yako. Yeah.
Siku mkigombana Lukamba, mtatuonesha kama unavyotuonesha sasa?
Itakuwa tumegombana. Ikitokea tumegombana itakuwa imetokea, lakini mimi nafikiri hatuwezi kugombana na sisi ni watu
Na watu wanatamani sana muachane.
basi atasubiri sana kiukweli, maana yake sasa, maana yake dua zao
Walisema wanatupa wiki.
wiki mwaka sasa, na soon as possible anazaa mtoto huyu, ana mimba, mjamzito.
Mwaka hujaisha.
Mjamzito.
Hapo ni tumbo Lukamba.
Sasa unataka tumbo la mdala gani ndugu yangu? Mwezi mmoja miwili unataka tumbo limeshatokeza hivi, basi umempa mimba wewe.
Sasa Lukamba, mimi nataka uniambie kitu gani labda ambacho ume be inspired mpaka umekuja leo kwenye huu usiku wa tuzo.
Na mimi napenda sana filamu. To be honest, napenda sana filamu na nyinyi ni watu ambao mashahidi, mmeniona mimi nikiwa napambania filamu since I was nilikuwa na Simba.
Yeah.
Mimi nilikuwa namuonyesha kwamba mimi love film, unaelewa? Na hata kama mlikuwa mkiangalia clip zangu nilivyokuwa natengeneza, nilikuwa ni mtu ambaye na base kwenye film sana. So nimekuja kuona ndugu zangu ambao tuliokuwa tuna hustle zamani since before kabisa. Nimekuja kuwaona, nimekuja kuangalia, nimekuja kuona kitu gani, wapi tunapatia, wapi tunafeli, kwa sababu ili uweze kujua tasnia inaendaje ni lazima uapie kwenye vitu kama hivi. So na mimi inapopata nafasi lazima niapie, nije niangalie, nione ndugu zangu iko hivi, niangalie mistake iko hivi, ili niweze kurekebisha wapi tunafeli.
Sawa, kitu gani hasa unakipenda kwa mwanamke wako?
Black beauty, natural, ana tackle.
Ah, Lukamba.
Sasa unataka kumtamani shemeji yako naye kichocho. Mwanamke mzuri, ana macho mazuri, very humble, tajiri, ana hela. Sasa sijui hapo unataka kitu gani, labda nikwambie ndugu mwandishi.
Kuna utofauti gani kati ya mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi na mahusiano ambayo ulishaipitaga?
Usifananishe mahusiano yangu ya sasa hivi na mijusi iliyopita huko. Mijusi ile ni ndugu yangu. Kule nilikuwa na kama sasa
Lukamba, acha dharau bwana. Hiyo mijusi nao ushaikaga ukaisifia sana kwenye kamera.
vipi wewe, labda nilikuwa nimelogwa, kwa maisha kipi sasa? Kipi?
Endelea, ulikuwa unasema?
Kwa kipi? Kwa kipi?
Ulikuwa unasema mwanamke wako tajiri.
Mwanamke wangu ni mzuri sana, tajiri, ana hela, familia nzima, ukoo mzima una hela, mpaka kila kitu.
Lukamba ndo tatizo lako hilo. Watu wanasema mara nyingi unapenda kuangalia sehemu ambayo yenye fursa. Upendaji mwanamke asiye na maisha ukatengeneza naye maisha. Kwa nini unaishi katika mfumo kwa nini style ya mfumo wa maisha?
Sasa kama wewe unampenda muuza mchoma vitumbua, sasa si wewe. Hiyo ni njia yako wewe uliotafuta wewe. Umenielewa? Mimi siwezi kufuata njia ambayo unayofuata wewe. Unajua kuna kitu kingine watu wanashindwa kuelewa. Lazima uende kwenye njia ambayo wewe unaiona inakaa sawa. Mimi nafanya vitu vikubwa mzee. Kari yangu mimi ni kubwa. Kari yangu inahitaji vitu vingi. Kari yangu inahitaji tusapotiane, tufanye nini? Wewe mwanamke huna hela. Au unataka mimi wa nini? Nikikwambia bana nitoe hata milioni 2 hapa nifanye project utaonayo.
Sasa mnatafuta pamoja Lukamba.
Utafuta vipi? Tuliotafuta nao unawajua mpaka sasa hivi tuko nao. Uongo huo asikwambie mtu. Eti oh sijui kwa tutafute wote tufanyeje? Hajapata mtu mwenye hela naye hajapata naye huyo muongo huyo.
Tumalize malize wakati mnagombana na ex zile story kwamba Lukamba anajihusisha na masuala ya kuroga roga kidogo, anaroga.
Roga sana Lukamba.
Tumeacha au tumemroga mpaka huyo ambaye tuko naye sasa hivi?
Kiukweli ushirikina niseme tu labda sipendi, siwezi kuacha. Ushirikina tutaendelea kuwa nao na sio ongo ongo nao, sio wasanii wa ongo ongo, wasanii wachawi tu tunajua. Ongo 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 washirikina. Umeelewa? Sasa nitegemea kwenye kuloga unalogaje? Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua kwenye kuloga hata ninapoita ustazi, ninaposoma dua na loga na loga mwenyewe ili niweke mambo yangu wewe safi. Umeelewa? Ikibidi tunaloga mke wangu au unasemaje? Sasa hivi ni hapa. Yaani hapa sasa hivi ninaloga sana mwanamke.
Acha uchawi. Acha uchawi Lukamba.
Sasa kama wewe huwezi kuchawi, acha sisi tuweze ndugu yangu. Ndio maana tuko hapa, tumekaa hapa sio kwenye viti hivi unafikiri wachawi. Hata wanaokaa serikalini wenyewe nao ni wachawi vile vile unajua. Na lazima mtishwe naye ili mkubali na wenyewe, na muda mwingine
Sawa, shemeji, you look so beautiful. Umependeza sana. Shemeji njoo, njoo sasa hapa ongee kidogo.
mtoto mjamzito jamani huyu hataki kamera.
Sasa kwani bwana Lukamba, aongee kidogo tu.
Sasa mke wangu una chochote cha kuongea?
Aongee kidogo. Swali moja mimi nakuuliza.
Ongea chochote.
Swali amba vita ambayo anapigana Lukamba na watu tofauti tofauti, baadhi ya media, maadui, watu ambao walishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa namna moja au nyingine inapunguza mahusiano yenu.
Hapana, haipunguzi chochote. Yaani vitu vya nyuma vya kale haviwezi kunifanya mimi nishindwe kumpenda mwanaume wangu eti kwa sababu eti vimeongeleka au vimesema.
Afu wewe ni mzuri kuliko wao.
Lakini mara nyingi hivi vitu naona hata nyewe waandishi ndio mnavikuza sana, kwa sababu mimi nachokiamini Lukamba ana vitu vingi sana mnatakiwa mmuulize. Anafanya movie, anafanya muziki, ana watu amewaajiri wako chini yake. Yaani ana vitu vingi tofauti na kila mnapokutana naye ni maex, ni maex tu, ni maex, inachosha. Yaani nyie ndio mnaniboa, wala sio Lukamba.
Ukishapendeza, nadhani wewe ni mmoja kati ya shahidi, unaona mwanaume wako jinsi ambavyo anapambana, anaisaka pesa usiku na mchana. Tunamwona kwenye tamthilia Jeraha Imeisha, alikuwemo Lukamba, tunamuona kwenye muziki kila siku ma video makali yanatoka na nini, tunaona jinsi gani ambavyo anaitafuta pesa. Unapomsikia mtu anasema mwanaume wako wewe ni Mario tu, yani yeye ni mwanaume ambaye anategemea mwanamke, anategemea kulelewa na nini, wewe wage unajisikiaje kwa sababu unaonaga mapambano yake?
Siwezi kujisikia vibaya kwa sababu ni mtu tu kaamua kusema. Mtu huyu anayesema hivyo anamuona anafanya kazi, kila anapokaa akiamka anaisikia bosi inaingiza pesa, anaona anafanya kazi, anaona mtu anaendesha biashara zake, anaendesha mziki wake, kama ni movie ana shoot, ana series, ana watu anawalipa, ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo ni nafikiri huwa ni maneno ya mkosaji, kwa sababu haiwezekani mtu unamuona ana hustle anafanya vitu vyote hivi afu wewe unasema ni Mario. Sasa sio mbaya. Yaani kaamua kusema
Alafu kama mimi ni Mario, labda nipende kuambia kaka zao wao kama wanaweza kuwafanya kaka zao kama Mario, kama ni kitu rahisi wawafanye kaka zao.
na sio tu kaka zao, ni wengi pia huwa wanamuuliza.
Hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi, wewe mwenyewe unatamani upate demu mwenye hela. Unatamani wewe, unachoka ulivyochoka. Kama malizi. Mwenyewe umechoka mbaya.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches, unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, Amani kwa wote.